JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Okay, hii ni JPS TV Online kwa pale kupasha. Mimi nitaga mama Depsha kila pisi la kijiji. Tuko na Yvette Kembo, mwana gospel hapa nyumbani mkubwa sana, dada ambaye anajua kuimba, anaendeleza gospel za hapa nyumbani na kama na sehemu zingine nje ya nchi ya. Sikiliza kipindi cha mpaka mwisho. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa?
Ila wewe mzuri umependeza.
Asante.
Japo wewe ni mke wa mtu.
Asante.
Lakini tukiangalia juu mpaka chini umetumia shilingi ngapi?
Ah, achana nayo tu.
Kwa nini?
Achana nayo.
Labda tukitaka kujua labda kwa nini hutaki kusema gharama au kwa sababu ni Mkristo labda hivyo.
Gharama yake ndogo sana.
Shilingi ngapi? 2000 au?
Mm.
Real?
Achana nayo.
Makeup shilingi ngapi?
Makeup hii. Watu wanaopiga makeup wakiona hivyo wanajua bei gani.
Kwanza makeup nani kakupiga?
Kuna mkaka yangu anaitwa Germain.
Yeah. Anatokea Dubai wapi?
Sijui mimi mwenyewe nimeshindwa hata kuelewa kwa mambo yake.
Yeah.
Sijui kama anatokea Dubai, kanatokea wapi yule.
Marekani. Wewe na umetolea wapi?
Namba ni mtu wangu tu ninayeongeaga naye, ni kaka yangu pendwa sana hivi.
Yeah.
Waga tunaimba naye na ni mwana gospel pia, lakini hizi ni kazi zake binafsi ambazo anazifanya.
Yeah. Lakini wanawake wengi wanatamani kuwa na cheni kama ya kwako. Sijui umenunua shilingi ngapi? Mimi natamani kuulizia.
Hii nimeletewa na mume wangu, sijui hata gharama yake shilingi ngapi.
Really?
Kweli?
Kwa hiyo mume anakuletea zawadi mara kwa mara. Kama mara ngapi hivi?
Siwezi nikahesabu bwana.
Kwa hiyo wale wanawake ambao hawapewi zawadi na waume zao tusemeje labda?
Waombe tu Mungu ataletewa zawadi na wenyewe.
Na Mungu au?
Na waume zao, waombe tu Mungu waume zao wao wanaletea zawadi.
Sio mbaya. Dada Yvette, leo na kitu gani cha kutuambia kwa siku ya leo? Tunaona mambo ni mengi mengi hapa, tuelewe kulikoni.
Kama mnavyoona mimi nipo location, naandaa video yangu mpya.
Nyimbo inaitwaje?
Bilongo byose sombele.
Jamani, Bilongo Byose Sumbele. Au nimeongea vibaya?
Nimepatia kwa kilugha hapo yani.
Lakini umekutana na changamoto gani hapo kwa kushuti? Naona na lazima changamoto ziwepo.
Changamoto ni hivyo tu, muda unajua unaweza ukafikiria kwamba utaanza muda kadhaa, lakini ukaja ukaanza nyuma, nini mambo mengi. Hivyo tu, changamoto sio nyingi kivile.
Najua umeshakuwa kwenye game muda mrefu toka umeanza kushuti. Ni changamoto gani labda ushakutana nayo kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi tu, sio mpaka tuwe tunaongea. Kama watu wale ambao wana uzoefu wa location lazima wajue kama kwenye location waga kuna changamoto.
Okay, sio mbaya, lakini nyimbo yako hiyo umeitoa wapi? Ni idea yako au kuna mtu kakupatia Yvette chukua basi ukaende nayo?
Hiyo ni idea yangu ya kwangu kabisa.
Na kwa nini umeamua kutoa idea kuimba Kibembe? Siku zingine hapo nyuma wao unaimba Kiswahili hivyo kama na hivyo.
Nimeona tu, nimejifikiria kwa sababu kwenye nyimbo zangu nyingi sijaimba kilugha. Kwa hiyo nikatafakari, nikafikiria ngoja kwanza niimbe kilugha.
Au unataka kupeleka na wewe Bembe to the old?
Bembe tu za si ni ya kina nani huko, sio ya kwangu, mimi naimba tu.
Kwa nini uliamua kuimba kwa Kibembe? Ungeambia watu mimi nimeamua kuimba kwa Kibembe kwa sababu ya hivi na hivi.
Hiyo ni kawaida, sio kwamba niwaambie watu kwamba nataka niimbe Kibembe, hapana. Hiyo ni kawaida. Hata nikitaka niimbe Kiingereza, nikiamua nitaimba. Nikitaka niimbe lugha yoyote ile, ili mradi tu leo nimebeba jina la Yesu basi.
Okay, hivi unahisi watu wataichukulia hiyo nyimbo yako kwa uzito sana na kutokana na zile nyimbo ambazo unaimba, wewe unaimba nyimbo za Kiswahili kama na hivyo, lakini unahisi hii nyimbo yako itakuwa ni nyimbo kali sana kuliko nyimbo zako zote?
Yote inawezekana, nimemwachia Mungu. Inawezekana.
Ili unahisi mapokezi yatakuwa mazuri kwa nyimbo yako?
Ndiyo itakuwa mazuri.
Umekutana na changamoto gani labda kwa kutunga nyimbo yako?
Changamoto ni vile tu, unajua mimi si mzoefu sana wa kuimba kilugha kile cha ndani. Kwa hivyo ilinipatia changamoto kidogo.
Yeah. Kuna mtu alikusaidia pembeni, mme au kama hivyo?
Unajua ukiwa kwenye studio huwaga kukosi wale watu nini, hata producer, haswa producer ambao wanajua hizi lugha zetu, ukiimba vibaya, ukiimba maneno ambayo hayajaingia kilugha zaidi lazima atakuongoza.
Ulitolea nyimbo kwenye studio ya nani?
Ya Jerry Base.
Jeremiah Base.
Kama mpya mpya sana hivi, sio? Anaishi wapi? Ni hapa hapa au ni nje ya hapa nyumbani?
Ni hapa hapa kwetu.
Kwa nini hujawahi kufanya nyimbo ya nje na hapa nyumbani?
Ya nje na hapa nyumbani sijawa na ule uzoefu wa kutoka sana. Yeah. Ila tu nyingi nimefanyia hapa.
Na vipi kwenye nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuimba, ni nyimbo gani kabisa unaipendaga? Yaani nyimbo yako pendwa kabisa. Mimi Yvette na huwa napenda hii nyimbo sana. Zote japo ni nzuri lakini kuna ile pendwa.
Na umeongea zote ni nzuri. Zote ni pendwa kwangu.
Kuna pendwa lakini.
Ah, zote.
Really?
Sina moja pendwa, zote.
Kabisa. Okay, tunaangalia upande wa pili. Sasa hivi ni 2025. Ugawaji wa tuzo unakaribia. Sijui unatoka na nyimbo gani ambayo unahisi labda itakutoa.
Sijui. Wenyewe waamua wajisikie kwa sababu wao ndo wanazisikiliza nyimbo zetu. Kwa hiyo wenyewe ndo wataamua wenye tunzo zao kwamba tutagombanisha na nyimbo fulani.
Ila wewe unahisi kwenye wakati huu lazima uchukue nyimbo, yaani tuchukue uwe mshindi kuliko wenzako.
Sijasema hivyo, yote ni matokeo. Kama nilivyochukua mwaka jana, Mungu akinibless tena nitachukua.
Okay, hivi ushawahi kusikia nani madaground wengi wanakuwa wanaongea kwamba nataka nitoe nyimbo na dada Yvette. Sijui hizo malalamiko wao unajisikiaje na unazichukuliaje kama wewe?
Waga nasikia raha sana, nasikia faraja. Sio rahisi, ni wengi wanaoimba kama mimi, wasanii wa gospel, lakini mtu anajitokeza anasema kwamba napendaga gisi dada fulani anaimbaga nini. Nasikia faraja, maana nasikia kitu ninachokitoa kinawafikia watu vizuri, kinawabariki watu. Na hayo ndio matunda yake.
Na baada ya kusikia hivyo uchukua hatua gani kama dada Yvette?
Mimi nimechukua maamuzi yote ya kusema kwamba mimi hivyo kama hivyo wanavyonipenda, wanavyonikubali, na mimi pia nawapenda na nawakubali na wazidi kupokea kazi zangu.
Ila kuna kati ya wote kuna ambaye ashakuja kuambia dada Yvette nataka tutoe nyimbo. Yupo?
Wapo wengi kama mnavyoona, wale ambao nimeshafanya nao kazi ni wengi sana.
Kwa hiyo wale ambao unafanyaga nao kazi mara nyingi wao ndio wanakuomba.
Ndio.
Hivi kwenye nyimbo zako nani ushawahi kumuomba muimbe naye pamoja? Kwenye nyimbo zako zote ambazo ushawahi kuimba.
Au kumuomba mtu kwamba tuimbe, bado naandaa.
Yeah.
Soon tu hapa mtaona kitu nimetoa orodha ya waimbaji.
Kama ya nani kidogo basi tupe udaku.
Vipi mie?
Okay, lakini sio mbaya. Tuangalie upande wa pili sasa hivi. Kuna madangano wengi ambao wanakuja, na vipi unahisi nani ambaye anaweza kuchukua nafasi yako wewe kama dada Yvette?
Kwa waimbaji wanaokuja ni vizuri, ni wengi tu.
Yeah.
Mi napenda wawe kama mimi.
Na wakuzidi
Ikiwezekana na wazidi kabisa wapite na mimi niweze kuwaigia nini.
vipi nafasi yako?
Nafasi yangu. Wewe unafikiri Mungu akitaka kumtumia mtu mwingine, wewe unakataa? Huwezi ukakataa. Hivyo tu.
Kwa hiyo unafanya mziki kwa manufaa gani? Kwa kutoa injili tu au?
Mimi natoa mziki kwa kutoa injili, sawa, wafikie watu na wale wanaotaka kama ninavyofanya nao waweze kufanya kama hivyo ninavyofanya ili wawabariki watu wengine.
Okay. Hivi mziki wa gospel ni kutoa injili kwa watu au nao ni kati ya kazi kwa mtu ili apate fedha?
Ni kati ya kazi na ni kati ya injili.
Kivipi sasa? Toa mfano.
Ni unajua kwenye hizi kazi lazima tuite ni sehemu za kazi kwa sababu ni kazi yangu nayoifanya. Kwamba kuna tunaweza tukasema kwamba hao wakina Bongo Flava si ni kazi zao, sijui wanapatia pesa nini. Pia na sisi tunapoteza, tunaacha kila kitu tunakuja kufanya ili kwa sababu ni kulihubiri injili, kulihubiri jina la Mungu, yote ni kazi. Sawa? Kwa hiyo na kwa kusema kwamba ni injili ni hivyo hivyo kwenye hiyo njia ya kusema kwamba ni tunatoa injili ni pia ni kazi zetu na pia ni injili zetu. Yeah.
Lakini vipi, ni kitu gani ambacho Mungu ashawahi kukufanyia mpaka unatamani kuambia watu mimi dada Yvette nilipitia kitu fulani na ndio maana mpaka leo nasimamia na kutoa injili mbele ya watu?
Mambo ni mengi sana. Kianza kuongea hapa siwezi nikamaliza. Unajua mpaka tufikie kutokuacha hizi kazi tunazozifanya ya kuhubiri watu. Ni mambo mengi, inatubidi tumsifu Mungu kila kukicha kwa sababu mambo ni mengi sana. Tukianza kuyazungumzia hapa hayamaliziki. Kwa kwangu mimi waga najisikia ni fahari sana kumwimbia Bwana. Yeah.
Basi una kitu gani cha kutuambia kwa siku ya leo mbele ya watu pale wanaokuangalia mbele ya kamera na kuaminisha kwamba Mungu yupo na kutoa injili kidogo?
Mungu yupo bwana.
Kwa matendo kivipi?
Kwa matendo, kwa imani. Yaani tu wewe unavyoishi tu hapo jamii tu kama Mungu yupo.
Kupumua lazima iwepo. Tena kupumua na kuishi kwa sababu hiyo ni Mungu ndo anajua. Yale kuna yale matendo ambayo anafanya, ulikuwa unasema mimi peke yangu haya mambo siyawezi, isipokuwa mkono wa Mwenyezi Mungu.
Mungu yupo. Kwa sisi ambao tumemuona Mungu yupo kweli. Mungu yupo.
Amekufanyia kipi labda haswa? Unaweza ukatoa hata hadithi kwa watu, mimi Mungu aliye kunisaidiaga hivi na hivi, yani historia kidogo fupi tu.
Ndugu yangu, tukianza hapa siwezi nikamaliza. Kwa tu ni kuwaaminisha tu watu kwamba Mungu yupo. Ni tunazifanya hizi kazi na kuwaaminisha kwa watu kwamba Mungu yupo.
Vipi kwa wale ambao hawaamini, tuseme hawaamini kama Mungu yupo?
Sio rahisi kuwaaminisha watu wote, hapana. Kwa wakati mmoja, kwa siku moja. Hapana.
Hivi unahisi labda Nyagomeni anaweza kaokoka akawa kama wewe, akawa anaimba nyimbo za Injili? Kwa nini?
Kuokoka na kuamini kama Mungu yupo. Kwa nafikiri vile amini kama Mungu yupo, ni vile tu amejisikia kwamba kule anakokwenda vile anavyofanya ndio vitu vyake sahihi, lakini anaamini kwamba Mungu yupo.
Lakini vile anavyofanya ni sahihi, ni dhambi au sio dhambi?
Anajua mwenyewe.
Wewe si Mkristo lakini jamii dada Yvette.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba sio dhambi kwa mtu mtu akijiaminisha kwamba hiki kitu ni kizuri kwangu. Wewe unaonaje ni dhambi? Hata ukimwambia anaona ni dhambi, sio dhambi kwake. Sasa mimi naona tu kwake ni kawaida, ni kwake ni sawa vile.
Ila ufalme wa mbingu nahisi labda ataenda naye kama vile kina Diamond. Unafikiri labda ufalme wa mbingu atakuwepo nao?
Naweza akaupata.
Akiokoka lakini. Kwa tuseme nao ni dhambi. Sema tu ndio hautaki kufumuka lakini ni dhambi.
Kuokoka sio dhambi, kuokoka na Mwokozi wa maisha yako, si ndio hivyo?
Ndio hivyo, ndio tunasema Nyagomeni akiokoka, ndio tunasema Nyagomeni kwa mfano anaokoka.
Akiokoka, yani hivyo alikuwa dhambini, sawa?
Yeah. Kwa hiyo tuseme unamshauri aache kuimba zile nyimbo au anaimba nyimbo za injili za kumsifu Yesu Kristo.
Ni hivyo kama tunavyoimba ni kuwaambia watu kwamba usikae mbali na Bwana, jiungamanishe na Mungu, fanya kama vile anavyotaka, sawa? Unajua ndio maana nimesema kwamba alivyojiaminisha kwamba anachokifanya ni kizuri, sawa? Kumtoa kule sio rahisi, wala kumwaminisha kwamba aje huku kwetu sio rahisi. Kwa hiyo kama vile Isa alivyojiaminisha kwamba atakaa kule, mimi kwangu ni sawa, lakini lazima aokoke kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amin. Haya, kitu gani cha kuwapatia watu matumaini ambao wanakuangalia pale, cha mwisho kabisa?
Jamani, mimi nawapenda tu, nawashukuruni kwa kuzidi kuniunga mkono. Sio kwa ubabe wangu, hapana. Ni vile tu ni neema ambayo imenishukia, watu kunitazama, kunikubali. Kwa nipo kwenye maandalizi ya nyimbo yangu mpya, location hapa, naandaa soon tu tunatoa kitu. Kwa watu wasikae mbali na channel yangu jamani.
Lini sasa, lini?
Muda si mrefu.
Tarehe bado.
Tarehe bado, ila kitu sio mbali sana.
Kwa hiyo hii ndio funga mwaka au kuna nyingine zinakuja?
Ai, sio funga mwaka kwangu, hapana. Mimi naimba tu kama nilivyoitwa niimbe.
Yaani unaimba saa kwa ujali.
Mimi sijali vya funga mwaka vya kufunga nini, mimi naimba tu.
Wow, okay, ilikuwa ni JPS TV. Nyuma kamera ilikuwa ni Soweto, mtu ubali sana. Mimi ni mwanao sana wa faida, DF Shakila Peace la kijiji. Wow. Fanya kusubscribe na kulike na kushare comments.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.